Makanisa ya kweli, wachungaji wa kweli waliokuwa wameitwa. Mtumishi yeyote anapoitwa, Mungu anampaga nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8, Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kutoka wa Mungu ndio anayeleta wito kwa mtumishi. Kwa hiyo akikupa wito anakupa na nguvu. Sasa maagenti kitu wanachofanya, wakayadhoofisha makanisa ya kweli ya Mungu. Wale walioitwa na Mungu wanawadhoofishaje? Wengine walikwenda kwa waganga wakanena vibaya juu yako. Wengine walileta zawadi. Wengine walikula nyumba za watu ambao wengine wanaweza kuwa washirika, lakini kwenye ulimwengu wao wa roho wamefungwa bado. Kwa watumishi wametumiwa sengine zawadi, walipokula hivyo vyakula fahamu zao zikaharibiwa. Shetani anaharibu mambo makuu mawili. Kuna ufahamu wa Mungu. Biblia inasema mimi nina nguvu, mimi ni ufahamu, mimi nina nini? Nina nguvu. Yesu anasema katika kitabu cha Methali sura ile ya 14 na ule mstari wa 8 inasema mimi ni ufahamu. Mungu anajitamka, anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa hiyo mtumishi yote anapoitwa anapewa nguvu ya Mungu kwenye ufahamu wa rohoni, na pili anapewa macho ya kuona. Ndio maana Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18 asema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuona kusudi la mwito ulivyo kwa watakatifu na utajiri wake ulivyo. Kwa shetani amejaribu kuwadhoofisha watumishi wa Mungu. Wanapowategeshea kwa vitu vya namna hiyo, unajikuta ule ufahamu ambao ni nguvu ya Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu ama yule mtumishi, unakuta unadhoofika na macho ya kuona ya rohoni yanafungwa. Kwa nini? Kwa sababu unakuta wanaachiliwa mateso, wanapita kwenye mambo magumu kwenye ulimwengu wa roho, na jambo hilo baada ya muda linawadhoofisha, na baada ya muda unakuta nafsi zao zinakamatwa. Ghafla maono ya mchungaji aliyokuwa nayo, maono ya watumishi waliokuwa nao, hakuna tena kustawi, yanadumaa. Na maadui wanapoinuka kupitia maajenti feki, wanaonekana wale ndio wana maono, lakini watumishi wa kweli walioitwa wakadhoofishwa namna hiyo. Takapokuwa ninaomba watumishi wa kweli ambao Mungu aliwaita wakaisikia sauti ya Mungu, ni saa yao Mungu kurudisha fahamu zao na macho yao ya rohoni, na vita vitapiganwa. Watakuwa wanajua majira na nyakati. Wanaposimama madhabahuni wanapewa kuelewa majira na nyakati Mungu anavyotaka, na wanaponena lile neno Mungu anapowapa, ishara na miujiza zitafuatana nao. Na wanapofanyiwa namna hiyo, ulimwengu wa giza wa maajenti ambao shetani aliwainua nao wanaharibikiwa, maana hakuna kupona. Ndio maana nafsi zao zikataabishwa, wakakosa ile nguvu walioitiwa nayo. Mungu atawafungua leo. Haijalishi wamekuja kwenye uwanja huu, haijalishi hawajaja, maadamu wako Mwanza, Mungu anakwenda kushughulika na wao. Kumbuka, Mungu alimuita Israeli, yeye ni mtumishi wake. Pamoja na kwamba alipelekwa Misri, akakaa utumwani miaka 400. Sikiliza, Mungu alimfuata Misri au hakumfuata? Mungu ana tabia, kama alikuita, hata kama imepita miongo mingapi, Mungu anarudi kuwafuata watumishi wake. Na anapowafuata watumishi wake, akina Goliati wanauawa, akina Farao wanaangamizwa, na nyoka zao zinamezwa mezwa, na kanisa la kweli linakwenda kuinuka Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapofunguliwa, maana anga linafunguliwa, ardhi inakwenda kufunguliwa. Na kutoka hapo maajenti hawatakuwa na cha kwao. Hawatakuwa na cha kwao. Na watumishi feki wataporomoka wenyewe. Na watafanya kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu kwa nguvu kubwa sana Mwanza. Kuna kitu kinakwenda kutokea cha ajabu Mwanza.
Waliodharauliwa wanakwenda kupewa heshima. Waliofungwa kwenye ulimwengu wa roho, watumishi wa Mungu wamefungwa na vitu vigumu, nafsi zao zinataabika. Biblia inaniambia katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 88 na ule mstari 88 mstari wa 8, nasema wanijuao umewatenga nami, wamenifanya kuwa chukizo kwao, nimefungwa wala siwezi kutoka. Shetani anawafungaga watu ili wasiweze kutoka, na hasa watumishi wa Mungu. Lakini Mungu amewakumbuka Israeli, aliwafuata kule Misri baada ya miaka 400. Haijalishi watumishi wa Mwanza walifungwa kwa muda gani, lakini Mungu anawafuata. Mungu anafanyaje? Anawafuata ili yanapokwenda kutokea ujue Mungu alitangaza na yanaanza sasa. Na Mungu atakwenda kuwapandisha viwango vya ajabu kwa haraka sana. Naongea juu ya watumishi ambao wamepewa kulinda roho za watu, hasa wale walioitwa na Mungu.